Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Ushahidi wa mwomba mapitio ni kuwa hajawahi kusikilizwa kabla ya uamuzi wa tarehe 7 Agosti 2019 wa kufuta umiliki wa kitalu cha Lake Natron East. Barua ya Mheshimiwa Waziri tajwa hapo juu haionyeshi kuwa mwomba mapitio alipewa fursa ya kusikilizwa kwa maandishi au ana kwa ana au kwa kuita mashahidi. Maoni na mapendekezo ya kamati ya kumshauri waziri nayo yanaelezea msimamo huo huo. Haki ya kusikilizwa na kujitetea kabla ya kuadhibiwa ni haki ya msingi ambayo lazima izingatiwe na chombo chochote kinachofanya shughuli za kimahakama. Mamlaka ya Mheshimiwa Waziri katika kifungu cha 38 cha Sheria ya Wanyamapori ni mamlaka ya kimahakama, hivyo misingi ya haki za asili lazima izingatiwe. Muhimu zaidi ni matakwa ya kikatiba kama nilivyonukuu hapo mwanzo, pia matakwa ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinatamka kuwa maamuzi yoyote yasifanyike mpaka mtu ambaye maamuzi hayo yanamlenga apewe haki ya kusikilizwa. Kutokana na ushahidi uliopo, ni bayana kuwa mwomba mapitio hakusikilizwa. Ushahidi wa barua ya Mheshimiwa Waziri ya tarehe 7 Agosti haisemi kuwa mwomba mapitio alisikilizwa. Maoni na mapendekezo ya kamati yanabainisha kuwa, ninaomba kuyanukuu: uamuzi wa kuifutia GMSL umiliki wa kitalu chake cha Lake Natron East au kufuata matakwa ya kisheria na misingi ya utawala bora. Aidha, hatua ya waziri kutoa maelekezo siku mbili baada ya kufutwa kwa umiliki wa kitalu kuruhusu mwomba mapitio kukamilisha safari za wageni inaonyesha kuwa maamuzi ya kufuta umiliki hayakuwa na uchambuzi wa kina kabla ya kutolewa. Ni ushauri mgumu na mchungu sana kwa wizara, lakini inalazimika kuupokea, kuukubali na kuufanya sehemu ya uamuzi wangu katika swala hili kwa sababu ndio ukweli kwa mujibu wa ushahidi uliopo mbele yangu. Hivyo basi, hoja ya tatu ya mwomba mapitio kuwa hakupewa fursa ya kusikilizwa kabla ya uamuzi wa kunyang'anywa kitalu cha uwindaji nayo inaamriwa kwa manufaa ya mwomba mapitio. Kuhusu hoja za kiuchumi namba 4, 5 na 6, sina sababu tena ya kuendelea kuzijadili kwa sababu mosi, zinataka ushahidi wa kina kutokana na sababu za kiuchumi ambazo ushahidi huo sina mezani kwangu. Pili, mjadala wake ni sawa na zoezi la kitaaluma kutokana na ukweli kuwa hoja za kisheria zimemaliza kwa kiasi chote misingi ya uamuzi huu. Pia uamuzi wa wizara kumruhusu mwomba mapitio kufanya uwindaji wa kitalii mpaka tarehe 31 Disemba 2019 ulijibu baadhi ya hoja hizo. Wakati wa kusikiliza mapitio haya, yamejitokeza mambo kadhaa kupitia ushahidi uliotolewa au ushauri wa kamati. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Moja, kuzorota kwa mahusiano kati ya mkuu wa wilaya ya Longido na mwomba mapitio, yani Green Miles. Pili, wadau mbalimbali kuhusika kwa namna moja au nyingine katika kuchochea mgogoro wa umiliki wa kitalu cha Lake Natron Controlled Area East. Tatu, kuna mkataba kati ya Wingate Windrose Safari na wilaya ya Longido wa ujenzi wa kambi ya utalii katika msitu wa Gelai. Kutokana na mkataba huo ndio sababu ya kutoondosha kambi hiyo ambayo hadi sasa ipo katika eneo la Green Miles. Nne, uongozi wa wilaya ya Longido na vijiji vinavyozunguka kitalu cha Lake Natron East kwa kufahamu au kwa kutofahamu umekuwa sehemu ya mgogoro wa umiliki wa kitalu cha Lake Natron Game Controlled Area. Maombi hayo niliyoyasema hapo juu siwezi kuyatolea maamuzi kwa sasa kwa sababu ninachokiamua leo ni kile ambacho kilikuja kwangu kwa mjibu wa barua ya tarehe 7 Agosti 2019. Lakini wizara itatafuta njia muafaka ya kisheria na kiutawala ya kuyashughulikia maombi hayo, na baadhi ya njia tutaanza kuzitumia toka leo. Kufuatia uchambuzi uliofanyika kuhusu uamuzi wa kufutiwa umiliki wa kitalu cha Lake Natron East, nimejiridhisha kuwa malalamiko ya mwomba mapitio, yani Green Miles Safari Limited, Yana msingi wa kisheria na barua ya Mheshimiwa Waziri ya kufuta umiliki wa kitalu haikuzingatia sheria na misingi ya utawala bora. Hivyo ninaamua na kuagiza kama ifuatavyo. Moja, muomba mapitio arejeshewe umiliki wa kitalu cha Lake Natron Game Controlled Area East hadi mwaka 2022, yani mwakani. Pili, iandaliwe rasimu template itakayotumiwa katika umilikishaji wa vitalu itakayoonyesha terms and condition za kufuatwa na mwekezaji wakati wote wa umiliki wa kitalu. Tatu, kuwepo kwa umakini wakati wa kuandika nyaraka za kiofisi ili kuepusha ukinzani wa sheria na taratibu zilizopo. Nne, kuweka utaratibu wa kushughulikia migogoro haraka na pindi itakapojitokeza. Tano, haki ya mwekezaji inaisha pale ukomo wa umiliki unapofikia kwa mujibu wa kipindi cha umiliki kilichopo kisheria bila kujali kiwango cha uwekezaji alichokifanya. Sita, kama kuna mtu yoyote ana malalamiko ayalete kwa Mheshimiwa Waziri kimaandishi na sio kuleta fujo na taharuki. Hapa naelekeza hasa ndugu zangu wa wilaya ya Longido, utaratibu wa kisheria uko bayana. Kama kuna mtu yoyote amekiuka sheria yoyote, utaratibu ni kwamba unamwandikia waziri, waziri anaendesha kesi kama hivi na tunafikia maamuzi, na sio kuleta taharuki na fujo ambazo zinaweza kupelekea uvunjifu wa amani. Maamuzi haya yamezingatia maombi ya mapitio ambayo yaliletwa rasmi na kwa kufuata sheria mbele ya Mheshimiwa Waziri tarehe 9 Agosti 2019. Kwa kiasi kikubwa mgogoro huu umezorotesha ustawi wa uhifadhi na biashara, kuchafua taswira ya Tanzania katika tasnia ya uwindaji wa kitalii na kupunguza michango ya maendeleo kwa wananchi. Hivyo ni vyema TAWA ikahakikisha kuwa sheria, kanuni na miongozo iliyopo imepewa ufumbuzi ili kuepusha matatizo ya namna hii. Naishukuru sana kamati ya ushauri kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kunishauri katika kufikia uamuzi wa swala hili kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 15 cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Mtu yoyote ambaye hajaridhika na uamuzi huu ana haki ya kukata rufaa Mahakama Kuu kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 16 cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Imetolewa hapo Dodoma leo tarehe 29 Aprili 2021 na Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge, waziri wa maliasili na utalii.
Salim Baleth ni consultant wa Green Miles. Niko tutakwenda kuendesha kazi zetu za kukaribisha wawindaji na kuwarudisha tena katika biashara na kujaribu kurudisha tena jina letu zuri katika sekta ya uwindaji. Na pia tutajibu masuala yote ambayo tumetajiwa leo hapa kwa ushirikiano na kwa shukrani pia. Hatuna ugomvi na mtu. Sisi tulikuwa na malalamiko yetu na tunashukuru Mungu kwamba yametendewa haki kwa leo kwa mujibu wa uamuzi wa Mheshimiwa Waziri.
Thanks for watching SAVP TV.